Shabiki wa Simba Sport Mwakitalima, tuzungumze naye kuhusiana na uzi mpya wa Simba Sport. Sijamuona akiwa ameutinga, kwa nini? Lakini kuna taarifa saa 7 mchana wanasema hivi, usiyempenda kaja. Ni nani huyo? Yeye yuko hapa Serena kwa ajili ya jambo la Simba Fans VIPA. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera Jafet wa Mipango. Mwakitalima, vipi?
Bwana, mimi niko poa kabisa, niambie.
Safi, kwema.
Bwana, kwema kabisa.
Mbona mama shabiki wa Simba
Tumefanya nini?
tembea hivi yani?
Wacha tutembee kifua. Hii Simba ya msimu huu hatari sana. Tena watu wajiangalie na watu wajiulize, mwana kulitafuta mwana kulipata. Kuna watu naomba kabisa kwa Simba ya msimu huu waanze kuomba kuto kucheza na Simba, wagawe tu pointi zao tatu.
Kwa nini wazigawe pointi 3 wakati mbungi ni uwanjani?
Kibegi.
Kimefanyaje?
Kibegi.
Kimefanya nini?
Yaani sasa hivi magoli yote tutakuwa tunayabeba kwenye kibegi.
Hamna kapu sasa hivi ni kibegi.
Kibegi. Kapu limebeba mwaka jana, msimu uliopita kapu limebeba magoli. Sasa hivi magoli tunabeba kwenye kibegi, na mimi ndio nitaanza kutembea na kibegi kwenda nacho uwanjani.
Utaanza kutembea nacho.
Hicho kitakuwa kinaitwa kibegi cha magoli.
Maana kibegi kimeenda.
Kibegi kimeenda, kimebaki mlima Kilimanjaro kile kama kumbukumbu.
Kama kumbuka.
Yoyote atakayepanda pale juu atakikuta kibegi pale.
Idea unaizungumziaje ya kibegi cha Simba?
Kibegi cha Simba kimetisha, kimetrendi Afrika na duniani. Hatari sana, Simba ni kubwa. Kwa hiyo ukiona ukubwa wa kibegi basi ndio ukubwa wa Simba.
Unazungumziaje idea ile usiri uliokuwepo ndani lakini hakuna kitu kilivuja mpaka muda ulipofika?
Vitu vikubwa lazima vifanyike kikubwa. Ninasifu sana wabunifu wa kibegi. Hatukuivujisha jezi ya Simba msimu huu. Jezi imetoka kwa wakati, imefika kwa wakati na wana Simba wameanza kupendeza. Mimi mwenyewe nikitoka hapa tu naenda kuliweka lile jezi mwilini, maana nimechukua zote tatu.
Ubunifu umeuonaje mara baada ya kuiona jezi mpya ya 2023-24?
Sunderland Onzelewan amefanya kitu bora, ametuletea mzigo wa kutosha. Hatuna kugombania. Mzigo sasa hivi umemwagika, sio wa kugombania, ni mzigo bora. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Sunderland ametuletea mzigo na mzigo tutapambana nao mpaka mwisho.
Umeridhika?
Tuko njema kabisa, hatuna kugombania kama msimu uliopita mnakwenda kupanga foleni hapa na Gongo la Mboto. Yeah.
Msemaji alikuwa anauliza umekunywa chai na jezi ya rangi gani asubuhi ya leo?
Mimi leo nimepiga kwanza sotojo langu la maana, nimepiga chapati zangu za kutosha nikiwa na uzi mwekundu, nikaja nikabadilisha nikavaa uzi mweupe. Kwa hiyo sasa kuna sehemu nilikuwa nakwenda nikaamua niupige kwanza uzi huu, maana uzi mweupe ni wa mtoko.
Mtoko maalum.
Ehe, uzi mwekundu ni kwa ajili ya safari. Ule uzi wa bluu ukifika sasa unakokwenda ndio unavaa uzi wa bluu.
Hivi karibuni tumeshuhudia mtani akitawala sana mtani wenu kwenye upande wa jezi. Za msimu huu vipi za kwenu na za kwao?
Wametengeneza jezi reflector. Zile jezi zao hasa lile jeusi ukilivaa hata ikiwa saa 8 ya usiku giza utaona tu inamulika reflector. Zile wametengeneza kwa sababu wamekuwa wengi madereva wa bodaboda na wengi wao huwa wanapatapata sana misukosuko usiku umo. Kwa hiyo wakienda na yale majezi yao unasema tu yule. Kwa hiyo wametuletea jezi za reflector ili waendelee kuonekana vizuri.
Wakati jezi zinatambulishwa pale Mlima Kilimanjaro, lakini kwenye app na mitandao ya kijamii ya Simba, ipi uliona kwa jicho la ndani sana kwamba kuna zote lakini hii
Jezi nyeupe. Nyeupe kama tishu. Kitu chochote cheupe kiko bora. Nyeupe kama tishu. Na sisi weupe tukivaa jezi nyeupe tunazidi kuwa weupe.
zidi kung'aa?
Hatari sana.
Leo jambo la mtani Young Africans.
Siku imepoa utafikiri mchuzi uliolala siku tatu.
Kwa nini?
Hakuna siku imekuwa ngumu kwa wenzetu Utopolo kama wiki hii. Wiki hii imepoa. Na leo tutaivuruga. Ikifika saa 7 mchana wote watahamia upande wa pili, wanaangalia nini Simba. Wenye viswaswadu, wenye smartphone, wote wataangalia ni nini Simba wanakifanya saa 7 leo mchana. Make Simba amepata followers wengi sana trip hii kwa ajili ya kuangalia ni nini Simba anakifanya. Yeah.
Saba kuna jambo gani? Kibegi kimeandikwaje unajua?
Kibegi tulia.
Kimeandikwa hivi, usiyempenda kaja.
Leo
Nani? Ni Okwi?
mimi niwaambie tu Luis Jose Miquissone Konde Boy Kiroboto amekuja.
Nani?
Unakifahamu kazi ya Kiroboto, amekuja mwenyewe Luis Jose Miquissone. Pasi zinakuja zile zile pasi milioni 350. Pila minyamanyama linarudi kwenye ubora wake, pila biliani inarudi kwenye ubora wake. Pande wa juu Miquissone, ukishuka huku unamkuta Chama. Saido juu, Mtiba Zonki za katikati hapa, yeye mwenyewe Saido anazunguka. Kule kuna Jimbareke, huku unaonana, huku na Kibu D, Kibu Nenga, Kibu Deni. Nani akukose? Utakufa. Kuna mtu atakuja kufa goli 10, watu watasema Simba kanunua mechi.
Mngesubiri jambo liishe ile la mtaa.
Hatuwezi kusubiri, tuko wa moto na tutaendelea kuwa moto mpaka msimu unaisha huu. Yoyote atakayekuja trip hii mbele yetu, ama zake ama zetu,
Nawaambia ama zao ama zetu.
ama zao ama zetu.
Ndio mnafunga na Luisa, kuna mwingine.
Hapana, tukimaliza na Luis Miquissone tosha, huko twingine tutahangaika na wengine wazawa.
Hangaika na wengine. Kwa leo utaenda kuwa support.
Wazawa sasa. Wapi? Muda huo sina, muda huo sina.
Kuwatazama Kaizer. Kaizer bana amecheza nao Kaizer.
Na ndio maana hata Kaizer walivyofika hapa wameulizwa, wakaitaja Simba, wakasema Yanga hawaijui. Kaizer wenyewe wametamka. Sasa leo ndio watu wajua kwamba wale ndio Kaizer Chiefs.
Mwakitalima mnanenepa mbona?
Simba lazima unenepe.
Mnatamba.
Wewe umeona mwili ukiwa bora Simba raha sana. Yaani ukitembea barabarani Simba raha sana. Hata ukienda sehemu ukikuta kuna foleni kubwa, ukivaa jezi ya mnyama utaambiwa tu mnyama sogea mbele, unyama mwingi, sogea mbele huku. Yaani sehemu yote ukienda umevaa jezi ya Simba, ukikutana na foleni, yule anayehudumia lazima atakuita pita huku mbele kwa ajili ya ubora.
Kwa ajili ya ubora mlionao.
Ukubwa. Ukubwa.
Mwamba yuko Uturuki sasa hivi.
Nani?
Clatous Chota Chama na ameandika waliosema hatufiki Uturuki hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Amesema mwamba pale Uturuki. Yaani wenzetu kazi yao kusajili tu, kila mwaka wanamsajili Chama, kila mwaka wanamsajili Chama, afu yeye anacheza Simba. Hatari sana.
Walikuwa wanataka kumsajili.
Wamelia sana trip hii, waliandika mpaka jezi namba 6. Matokeo yake namba 6 wamekwenda kumpa mtu asiyeipenda jezi.
Skudu.
What is Skudu? Skudu kafanya nini bwana?
Tumemuona Skudu.
Kwa kipi?
Mambo yake.
Ana jipya gani? Ana jipya. Tutakutana uwanja. Mpira uchezwi chumbani, mpira uchezwi jikoni wala sokoni. Pale Lupaso tutamuona huyo Skudu wakati yuko anaitwa Inonga Enoch Baka, atakutana naye pale Chama Leon, tuangalie anakwenda wapi.
Lakini tumeona vyuma alivyoshusha.
Hakuna cha chuma, chuma uliwa na kutu.
Nyinyi mnawapa salamu gani?
Chuma uliwa na kutu, sisi kutu. Walete vyuma vyao vitaliwa na kutu pale Lupaso.
Mnawapa salamu gani?
Mimi salamu zangu nawaambia mwaka huu wameingia njia sio. Wacha inyeshe tuone panapovuja, tukutane ligi inapoanza. Salamu zao watu wataanza kuzipata Tanga kwenye kombe la shirikisho, kwenye ngao ya jamii ndio wataanza kupata salamu za mnyama.
Sawa jamani. Shukrani sana.
Tuko pamoja, tukutane Tanga.